Wacha tukaweze kufunga macho ili tukaombee neno la siku ya leo. Baba Yesu Kristo, tunakushukuru kwa umetuwezesha kufika mahali hapa tukiwa salama Yesu Kristo. Na watoto wako Yesu Kristo, naomba waweze kuliongoza na waweze kulishika Yesu Kristo, na akili zao zikaweze kusikia na wakaweze kulielewa. Na ni katika jina lako Yesu Kristo nimeomba na nitakuamini.
Amina.
Leo nitaenda kufundisha kuhusu jambo linaloitwa heshima. Amina.
Amen.
Siku hizi ukipata watoto wa siku hizi huwa hawana heshima. Sasa leo ndo tunaenda kufundisha kuhusu jambo la heshima. Msomaji, twende katika kitabu cha Waefeso 6:1.
Wakubali Baba ndani ya maisha yao. Nenda Bwana ukanene nao katika maishani mwao Bwana. Baba, wapiganie ukawatetee kwa kila jambo. Rohoni mwao Bwana kuna vitu ambavyo Bwana alikuwa wameficha, lakini Yesu wako tayari kuzungumza mbele zako. Baba,
Inatufundisha kuhusu tuwe na heshima katika wazazi wetu na kila kitu ambacho atatuambia tuweze kulifanya katika Bwana. Amina.
Amen.
Somaji.
Unasema Waefeso ngapi mtumishi?
6:1.
Nasoma Waefeso 6:1. Watiini wazazi wenu katika Bwana, maana hii ndiyo haki. Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Kwamba waheshimu baba yenu na mama yenu katika Bwana. Hapo inakwambia kwamba wewe ukimheshimu mama yako, kila kitu ambacho atakwambia ukifanye katika Bwana. Amina.
Amen.
Mamako kama amekutuma amekwambia kanisaidie uniletee kuni hapa tupike, wewe unaanza kumtaja ndugu yako mdogo ama mkubwa, mbona yeye umtumi? Ni amekuambia wewe. Na mzazi kitu ambacho atakwambia ni lazima ukifuate, kwa sababu mzazi ndio ambaye anaweza kupa baraka ama laana. Kitu ambacho atakwambia umfuate. Na mzazi akikwambia kama ufanye kitu, usiwahi mjibu akiwa anakuongelesha. Kama anakuongelesha kanifanyie hivi, wewe unajibu kwa dharau. Mbona kila siku ni mimi unanisumbua na niko na mandugu zangu, mbona huwa hatumi? Ni amekuchagua wewe ili akutume. Hao ndugu zako si eti hawaoni, yeye pia anawaona. Ni vile tu anataka akuangalie wewe kama uko na heshima ama huna heshima. Amina.
Amen.
Songa mstari mwingine.
Nasoma mstari ule wa pili.
Pili.
Waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza yenye ahadi.
Neno inatuambia waheshimu baba yako na mama yako. Amri hii ndiyo amri ya kwanza. Hata ukipata katika amri 10 za Mungu kuna amri inasema waheshimu baba yako na mama yako, maana hiyo ndiyo amri ya kwanza. Na hata Yesu Kristo pia alikuwa anasema watoto wanafaa waheshimu wazazi wao. Amina.
Amen.
Songa mstari wa 3.
Mstari wa tatu. Upate heri ukae siku nyingi katika dunia.
Upate heri ukae siku nyingi katika dunia. Ukimheshimu mzazi wako utakaa siku nyingi katika dunia, lakini ukimdharau miaka yako itapunguzwa na Yesu Kristo, kwa sababu mzazi wako ni kama Mungu wako wa pili. Unafaa umsikilize, yeye ndio alikuleta hapa duniani. Lakini ukianzia hicho kitabu kinakwambia umfuate mzazi, umheshimu katika Bwana. Si eti akikwambia kitu kibaya unafanya, ni kitu ambacho kinafaa katika Bwana. Mzazi kama anakuelekeza kitu kibaya ndio unamwambia kwa Biblia kwa upole. Si tunamwambia mama ukali, kama babako mfano anavuta sigara na anatumia mihadarati. Siku moja akwambie shika hii sigara uonje kidogo mwanangu. Unaweza ukamwambia Biblia iniruhusu kwa sababu inasema sigara, ulevi na vinywaji havifai. Unamueleza ndo akuelewe. Si eti akikwambia uonje hii, wewe unaanza kumtukana. Ukimwambia hutaki kuwa kama yeye nini, unamtukana. Ni unamueleza kwa upole hadi kwa Biblia, naye pia siku moja aje aokoke. Amina.
Amen.
Tuende katika kitabu chengine, Kutoka 20 mstari wa 12.
Kutoka 20:12 inasema hivi: yako na mama yako,
20:12.
Waheshimu baba yako na mama yako,
siku zako zipate kuwa nyingi
siku zako zipate kuwa nyingi
katika nchi upewayo na Bwana Mungu wako.
katika nchi. Waheshimu baba yako na mama yako.
Hizo amri zilipewa kwa kila mtu, si eti mtoto peke yake ndo anafaa mheshimu mzazi wake. Hata kama wewe mzazi unaweza ukamheshimu mzazi wako, kama mamako unamheshimu, si eti unajiona umefika miaka 20, miaka 30 huko kwenda mbele unasema mimi sifai kumheshimu mzazi wangu kwa sababu mimi pia nimekuwa mzazi. Unafaa huo unamheshimu hata kama umekuwa pia unafaa umheshimu, kwa sababu siku zote yeye ndo atazidi kuwa mkubwa wako, kwa sababu yeye ndo aliyekuleta katika dunia hii. Unafaa umheshimu. Ndio maana Musa akapewa hiyo amri kwa ajili ya wana Israeli, si kwa ajili ya watoto peke yake, kwa sababu hata wale watu wazima ili waweze kuheshimu na wazazi wao, nayo watapata nchi ya baraka ambayo ni ufalme wa mbinguni ambayo Mungu amewekea tayari. Amina.
Amen.
Twende katika kitabu cha Mambo ya Walawi 19:3.
Mambo ya Walawi ngapi?
19 mstari wa 3.
Mchungaji mwenzangu Pastor James ameongea na nyinyi akawaambia mambo ya ambayo mnapaswa
Ule wa 3.
Mstari wa 3 nasema hivi: kila mtu na amche mama yake na baba yake,
Kila mtu na mche mama yake na baba yake,
nanyi mtazitunza sabato zangu,
nanyi mtazitunza sabato zangu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Msigeuke kuandamana kwa
Achia hapo. Tuambia mche baba yenu na mama yenu, nanyi mtazitunza sabato zangu. Ni kumaanisha hata Yesu pia anasisitizia tuwatii wazazi wetu, kwa sababu hata vitabu hivi vya kutii vimejaa sana katika Biblia, hata mwenyewe siwezi vimaliza. Vinatuambia tutii wazazi wetu, na sisi tutakuwa tumetumiza sabato za Yesu Kristo, kwa sababu kutii pia, ukimtii mzazi wako Mungu pia anasikia furaha. Amina.
Amen.
Amina. Kwa machache mpate kubarikiwa siku ya leo.